Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya. Kama tulivyokuambia katika video iliyopita, nitakuelekeza juice maalum kwa ajili ya kusafisha njia yako ya mkojo au kibofu cha mkojo pamoja na figo kukaa vizuri, na kama kuna infection au maambukizi aina yoyote kama urinary tract infection kwa maana ya UTI, vitu ambavyo unahitajika uwe navyo pamoja na maziwa ya nazi. Maziwa ya nazi ni maarufu sana katika kusafisha njia ya mkojo. Unaona, inatakiwa upate nazi moja alafu ukune vizuri au ukatekate vidogo vidogo alafu usage kwenye blender. Nazi inajulikana kama white antibiotic kwenye tiba kwa upande wa lishe, kimaana ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na bakteria, pia ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha kibofu cha mkojo. Kwa hivyo unachukua nazi unasaga vizuri alafu unachuja, unapata maziwa ya nazi, kwa sababu tunasema nazi haina tui ila nazi ina maziwa. Kwa hivyo unapata kama glass moja unaweka pembeni, lakini unakuja tena unachukua limao. Limao unaosha vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi, alafu unakatakata vidogo vidogo, yani unakata na maganda. Kwa hiyo unaweza ukachukua limao moja inatosha. Alafu unakuja unachukua tikiti maji. Tikiti maji unachukua kama slice mbili, lakini usimenye, unakata vidogo vidogo. Na kingine unachukua kitunguu swaumu, yani garlic. Sasa kitunguu swaumu, uchukue kitunguu swaumu ambayo inajulikana kama ya asili au ile ambayo ina punje tudogo tudogo, tofauti na hii ambayo ina punje nene. Kwa hivyo chukua vikonyo kama 15 hadi 20 inaweza katosha. Kwa hiyo ukisha vimenya unavikatakata vidogo vidogo, unachanganya na limao pamoja na watermelon, yani tikiti maji. Na baadaye unakuja unachukua pilipili manga au pilipili mtama, unachukua unga wake vijiko vikubwa viwili, alafu unavichanganya pamoja, unaweka kwenye blender. Ukishaweka kwenye blender, unakuja unachukua maji ya uvuguvugu yaliyochemshwa vizuri, yani maji safi na salama. Unachukua vikombe vikubwa vinne, alafu unasaga mchanganyiko huo kwa pamoja. Saga mpaka iwe laini kabisa, alafu unaweka kwenye jagi. Ukishaweka kwenye jagi, unakuja unachukua glasi moja ya maziwa ya nazi uliyoweka pembeni, unaongezea humo, alafu unachanganya vizuri kabisa. Baada ya hapo, unaruhusiwa kutumia glasi moja kutwa mara tatu kila siku ndani ya siku 21. Kwa hiyo ukiisha unatengeneza, ikiisha unatengeneza. Itakusaidia sana kuweka mfumo wa mkojo kukaa vizuri, na ukitumia kwa uhakika utakuja kuona matokeo yake, utakuja kupata matokeo mazuri kabisa na hautakuja kuamini. Na katika video itakayofuata tunaenda kuongelea ugonjwa wa PID, ugonjwa ambao ni hatari sana, yani pelvic inflammatory disease, ugonjwa ambao ni hatari sana na imeenea sana katika jamii yetu na inaendelea kuenea kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo tutakuja kuongelea PID vizuri kabisa, wengine wanaita fangasi sugu.